Sehemu kubwa ya sisi ambao tumeokoka, tuko bize kumtaka Mungu hatupe miaka mingi ya kuishi. Si kweli? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ikitokea mtu akifa mapema, wote tunabaki tumeshika mashavu. Tunahisi kama hakwenda na Yesu bado. Tunahisi kama alikuwa hajaokoka vizuri. Si mnakumbuka? Alikuwa mdogo, alikuwa mdogo, angalia kwa kweli. Na watu wanamwachaga Mungu. Sawa? Kijana mdogo namna hii, binti mdogo namna hii. Sawa sawa. Lakini tunaona kitu, kuna huyu mtu anaitwa Yesu Kristo, ameishi miaka 33 na nusu. Miaka 33 na nusu akatangaza, akasema imekwisha. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Mwingine ameishi miaka 930. Mkimkumbuka mnakumbuka nini? Yule baba mkimkumbuka. Yule baba aliishi miaka 930. Kwa mfano, yani tukipata fursa siku moja twende mbinguni tukakutana na Adamu. Sawa? Kama yupo huko. Hivi wewe ukipata fursa, malaika anakuambia uhojiane kidogo na Adamu. Wewe utamhoji nini Adamu? Wengi tutamlaumu Adamu, yani tumepambana duniani huko chanzo ni wewe. Si ni kweli? Eva, kwa kweli wewe ni bibi yetu, lakini huko duniani umetuingiza matatizo makubwa. Hivi tunavyoongea hapa tuna uwezekano ndugu zetu wasije huko. Ameishi miaka mingi lakini yuko nje ya kusudi. Sawa? Bwana asifiwe. Tafsiri yake ni nini? Kuna watu ambao wanahisi hata hivi nafundisha hapa, kuna kijana ananisikiliza, kuna binti ananisikiliza, anahisi muda wangu bado, muda wangu bado. Kumbe kuna watu kabisa miaka 33 na nusu walikufa. Lakini wanapokufa wanasema imefanya nini? Imekwisha. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ni maana yake iko hivi kwamba kipimo cha kusudi sio miaka, kipimo cha kusudi ni mchango. Sawa? Tukimkumbuka Yesu kwa miaka 33 na nusu, ndio hili jina leo tunasema tumepewa jina lipita.
Atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya nini, watu wa Mungu?
Misingi ya ulimwengu.
Hebu rudia tena kusoma hapa, alafu watu wa Mungu watanielewa.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Kama vile alivyotuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake angalia, siku moja kabla dunia haijafanyika, ni mafundisho nimesema kabla chochote hakijakuwepo Mungu alikuwepo. Sawa? Ndivyo ambavyo Biblia inamtambua hivyo. Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nikawaambia ikisema jana haimaanishi jana hii ya Kiswahili jana. Inamaanisha kabla chochote hakijakuwepo, alafu vitu vyote vimekuwepo, yeye yupo, alafu vitu vyote vitaondoka, yeye atakuwepo. Tafsiri ya jana, leo hata milele. Sawa sawa. Sasa angalia, anasema kama vile mmoja anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Oh, sio tu mwilini, rohoni, katika ulimwengu wa roho. Anaongeza kusema kama vile alivyotangulia kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alisema atazaliwa mtu anaitwa Naisi. Asifiwe. Yesu asifiwe. Niko kwenye kusudi sasa hapo. Sawa? Angalia huu mpango ulivyokuwa umekaa vizuri. Sawa sawa? Mpango ulivyokuwa umekaa vizuri ambapo tunapataga picha fulani ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Sawa? Ukianza mstari wa kwanza na kuendelea. Isaya anatufunulia pale baada ya Isaya kumuona Mungu, anasema nikasikia wanasema ni mtume nani? Naye nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sawa sawa? Bwana asifiwe. Maana yake kikao kilikaa, nani na nani walikaa? Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati hakuna chochote alikuwepo Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sawa sawa? Wale watu wakakaa watatu wale, wakaanza kusema atazaliwa mtu anaitwa Makunja. Lakini Makunja awe nani? Alitangulia kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Makunja atakuwa nani? Makunja atakuwa mchungaji. Kwa hiyo atazaliwa Makunja, atakuwa na jinsia gani? Atakuwa na jinsia ya kiume.
Sasa yani angalia, nafundisha nasema hivi, mbingu zilipokaa zikapredict, zikaangalia future, zikasema kuna majira, kuna wakati watakosekana wachungaji wa kweli. Sasa kuna wakati watakosekana waimbaji. Si kama waimbaji hawatakuwepo, watakuwepo waimbaji wanaoimba vitu wanavyotaka, watakuwepo wachungaji wanaochunga wanavyotaka, watakuwepo waombaji wanaoomba mapenzi yao, watakuwepo wahubiri wanaohubiri vitu vyao wanavyotaka. Sasa wakati huo, msimu huo, atazaliwa mtu anaitwa Makunja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Atakuwa na jinsia gani? Hiki ni kikao baina ya Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Atakuwa na jinsia ya kiume. Atazaliwa na mchungaji nani? Roho Mtakatifu akasema asizaliwe na mchungaji. Huyo akizaliwa na mchungaji atapata mazoea huyo. Sawa? Atalelewa kichungaji kichungaji. Jamani, watu wa Mungu mnaelewa? Nyinyi ambao mmezaliwa kwenye familia za warokole, si mnajua? Yaani unafika umri fulani unahisi unajua kila kitu, kumbe hujui chochote. Si mnakumbuka? Yaani umekulia Sunday school unasikia Yesu apenda watoto, Yesu apenda. Sasa hivi ni mtu mzima. Tukisema kusudi sasa ya amejitahidi kufundisha lakini hajamfikia yule mchungaji alifundishaga kule Geita siku zile yule. Ulishajifunza tayari lakini hukuelewa. Sasa Mungu akasema asizaliwe huko, azaliwe na baba mlevi, azaliwe na mama mlevi. Fumba na kufumbua, mchungaji Makunja sasa. Nikazaliwa babangu kwa mara ya kwanza kabisa pale nyumbani. Ninapopata ufahamu, sebuleni pale zimejaa gongo pale. Sawa? Sikupi mfano, ndio uhalisia ninachokifundisha hapa sasa hivi. Yaani nikigeuka huku naona gongo. Sisi kwetu tulikuwa tununue gongo. Sawa? Tulikuwa tunakunywa tu. Umeelewa? Gongo ni nyeupe kama maji, unamimina unakunywa, unaongezea maji, unaenda dumu lingine, unamimina if. Darasa la 4 nilikuwa silewi pombe mimi. Nikinywa gongo silewi. Sawa? Lakini Mungu anasema haina shida baba mchungaji, endelea kunywa kidogo. Zamu yako bado haijafika. Sawa? Kwa sababu kabla sijazaliwa Mungu alisema hivi, anazaliwa mchungaji, anazaliwa kwenye familia ya walevi. Ili iweje? Kuna siku moja anakwenda pale akatoe ulevi kwenye ile familia, alete wokovu pale. Sasa ushuhuda ni kwamba au aseme tunamjua huyu bwana mdogo, huyu bwana mdogo tunamjua, huyu ameokoka kweli, sababu ananijua toka ninapokuwa hivi ananijua. Umeelewa? Kikao kilipokaa kikasema hivi, hapa anapofundisha Paulo anasema alituchagua kabla ya kuwekwa. Yaani si kama ukiokoka ndo Mungu anasema we ni mwinjilisti. No, ulizaliwa ule uwe mwinjilisti. Sawa? Sio kama ukija kusali kanisani kwetu hapa alafu kesho unasikia nasimama kwa ujasiri nasema haleluya watu wa Mungu. Haleluya tena. Natangaza mchungaji msaidizi. Natangaza mchungaji msaidizi kuanzia leo XXYZ atakuwa ananisaidia kazi. Sasa yaani ukienda tu anakutangaza kuwa msaidizi. Ulikusudiwa na Bwana toka zamani. Umeelewa? Ila shida ni kwamba wewe ulikuwa hujajua bado. Na nimekufundisha mwanzo nikasema kuna mazingira usipoenda hautajua. Kuna wengine mnanisikiliza hapa mungekufa hata bila kujua kama mimi nimetumwa. Umeelewa? Ungekufa tu kama mwanasheria hapo, tukaja kumzika mwanasheria. Lakini sasa utakufa kama mwanasheria. Utakufa kama apostle. Wakati wa maandalizi akapitia kusoma nini? Sheria. Tunasoma historia yako kidogo bado. Sawa? Haufi kama mwalimu wa chuo kikuu, haufi kama mwalimu wa sekondari, unakufa kama mtume, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Kwa nini? Kikao kilikaa kabla hujazaliwa, wakasema sasa tunazalisha mchungaji. Katika zile harakati sasa Mungu akasema maandalizi yanaanza. Miongoni mwa watu waliotoka kijijini kwetu wakahamia Dar es Salaam kwa surprise, na mimi ni mmoja wapo. Mungu akasema huyu dogo akiendelea kukaa hapa ataishia kuwa mlevi. Sasa namhamisha hapa. Umeona mazingira ya Mungu eh? Bwana asifiwe. Hakieleweki chochote tapu, niko Dar es Salaam. Aha. Naangalia magorofa, sijawahi kuona magorofa, mimi nilikuwa na DC watu. Ni kuna manyumba marefu, nikawa najaribu kupredict. Sasa anaendaje huko juu? Siku moja kakangu ameenda huko Dar es Salaam, anasema kuna ligari hapa, yani likipita hapa, yani linaenda mpaka sasa anapotuonyesha mpaka madukani kule. Anaposema madukani sasa pale kwetu na madukani ni mbali, nikasema kaka ni muongo, gari gani hilo linatoka hapa? Alafu ukilikaribia tu linakuvuta. Kasa linatisha hilo gari, yani ukilikaribia linakuvuta. Baadaye anasema ni train ya. Sasa. Kwa mara ya kwanza nani kapanda train? Na kuambia Mungu anaanza maandalizi.
Yaani vile ambavyo Mungu alikuchagua zamani kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi, Mungu anaanza maandalizi, anakutoa Kigoma, anakuleta Teko. Anataka nini? Anataka kukutanisha na mchungaji Makunja. Bwana asifiwe. Anataka kukutanisha na mchungaji John. Anataka kukutanisha na mchungaji Mawazo. Anataka kukutanisha na yule mchungaji yule pale unayemfahamu yule. Anajua hivi yule ndiye atakayekufundisha, kwa sababu asipofanya hivyo utaishia huku mbali, hautakuja kwenye kusudi wewe. Yesu asifiwe. Sasa watu hawaelewagi, huwa nawafundisha watu wa Mungu, jifunze kudiscern. Kudiscern ni kutambua. Sasa yaani ukitembea na mtu njiani unaweza ukamwangalia sema huyu jamaa nikiteleza anaweza akanishika nisianguke. Uwe na akili za namna hiyo watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa na hizo akili unajifunza kabisa, huyu jamani siende naye, huyu niende naye. Kuna wengine hawataenda na mimi. Sasa kuna wengine wataenda na mimi. Sasa kwa sababu ya akili za kufanya nini? Za kutambua. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, nasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi, Mungu alinichagua. Kikao kilikaa kikasema azaliwe ili awe mchungaji. Sasa nikaenda nikamaliza shule msingi huko Dar es Salaam. Watu wakawa wananihadisia Mbeya kuna baridi, Mbeya kuna baridi. Nikasema hivi mimi Mbeya nitafuata nini? Sina hata ndugu. Nini kitanipeleka Mbeya? Matokeo ya darasa la 7 yakatoka. Tumechaguliwa hao watatu kutoka mkoa wa Mbeya, shuleni kwetu nilikosoma. Mmoja anaenda kusoma Iyunga Technical, mwingine anaenda Ifunda, mwingine anaenda Mtwara Tech. Sawa? Katika watu ambao tulichaguliwa kwenda form 1, yani watatu tu, na mimi ni mmoja wapo. Nikaja Mbeya. Kule ambako nilikuwa najiuliza swali, nitafika fikaje huko Mbeya kwenye baridi huko, nafika fikaje? Sawa? Kuna ila nyingi kwenye moyo wa mtu. Tayari kwenye moyo wangu nasema nataka niwe daktari. Aisee, nilikuwa napenda kuwa daktari. Mpaka leo wale jamaa mimi nawaelewa sana. Yaani ninahisi mtu aliyesomea udaktari ana elimu kubwa kunizidi. Yaani nawakubali sana wale watu. Toka darasa la 6 nasema nataka niwe daktari. Ila moyoni mwa nani? Mipango. Kwa hiyo nimefika form 1 nikasema sasa maandalizi yanaanza ya kuwa daktari. Sawa? Anza shule wewe bwana, soma soma soma. Ada hamna. Karudi nyumbani. Kaa huko, kaa huko, kaa huko, ninarudi. Bado wiki mbili mtihani. Classification yote imepita. Nutrition yote imepita. Nyewe mliosema biology mnakumbuka. Nikaanza kupiga mahesabu nikasema Mungu wangu sasa classification. Nikaanza kuuliza waliotangulia. Jamani hii classification anasema iko paper 2 hii form 4. Nikasema tatizo hili. Kama iko paka huko mbele na nutrition iko. Nikasema hili tatizo. Nifanyeje? Form 2 sasa ngoja nikawa electrical engineer. Ila nyingi moyoni mwa nani? Nikarusha udaktari huko nikahamia. Kuna vile ambavyo Mungu amenileta, anataka aniandae. Sasa kidato cha pili nikaokoka. Huko kote nilikuwa sijaokoka. Nikaokoka. Nilipookoka kidato cha tatu, Ijumaa moja mchana tunatoka kwenye maombi. Sauti ya Mungu naisikia vizuri kabisa, nasikia sauti inasema, je, unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako? Tunatoka kwenye maombi nikaangalia, kumbe kuna mtu huko. Hamna. Naendelea na safari. Jioni kwenye ibada, unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako. Sikuelewa chochote. Huyu najua sasa huyu ni nani? Huyu ni electrical engineer sasa. Acha nisome kwa bidii. Sawa. Nikamaliza form 4. Nilipomaliza form 4 nikasema Mbeya sirudi tena. Sawa. Hebu fikiri nisingerudi mimi na watu tungekutania wapi? Hebu jaribu kuoneni kidogo. Turudi nyuma kidogo, mimi na watu tungekutana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia mke wangu huyu ningemkuta wapi huyu? Huyu nilimkuta Mbeya, mnajua. Nisingekuja. Yaani kulikuwa na kaubavu kamoja kamerushwa Mbeya, alafu mwingine yuko Dar es Salaam. Mungu anasema utakakuta Mbeya kule. Mpango wa nani? Bwana asifiwe. Nikajaribu kumdadisi kidogo mke wangu, wewe vipi? Nilikuwa nataka kuwa nesi mimi. Nikasema kumbe ungekuwa tu nesi na mimi ningekuwa daktari. Naye mke wangu naye akashindwa kuwa nesi, akaenda kuwa fundi umeme na mimi nikawa fundi umeme. Sasa umeona mpango wa Mungu. Haikuwa rahisi wewe nesi na fundi umeme kukutana, ilikuwa jambo rahisi. Nyinyi hamjafikiri vizuri. Hamjafikiri vizuri. Haikuwa rahisi wewe nesi na fundi umeme wangekutania wapi? Na mimi ningeajiriwa kama technician labda rufaa. Sio?
Kazi zetu tofauti. Mimi naamka na spana, huyu anaamka na sindano. Tungekutania wapi? Mungu akaandaa mpango vizuri ya kwamba huyu ni mchungaji, huyu ni mama mchungaji. Kwa hiyo huyu aachane na unesi, huyu aachane na udaktari. Wote wawe mafundi umeme. Watakutania Musa. Ndio tukakutana Musa. Nilipomaliza form 4, Biblia, oh, sio Biblia. Nilipomaliza form 4 nikasema Mbeya sirudi tena. Kwa sababu niliishi maisha fulani Mbeya hapa, nikasema Mbeya sirudi tena. Watu wa Mungu wakanitia moyo Bwana. Kusudi. Watu wa Mungu wakanitia moyo. Wakasema huwezi kujua mpango wa Mungu, labda Mungu anataka ukamtumikie Mbeya. Nikasema wapi? Nishatumika inatosha. Sirudi. Sasa rudi tu. Wakanikalisha wapendwa. Wakanishauri nikashaurika. Nikaja Mbeya. Ndio mpaka leo niko Mbeya unaponiona hivi. Huwa nawaza kwa mfano ningekuwa Dar es Salaam, Mungu akaniambia nikaanzishe kanisa Swaya. Mliofika Swaya, hebu mfanye mkono. Mnaona pale ile kanisa lilipo pale. Kutoka Dar es Salaam kwenda pale unaonaje? Wewe utarudia Mbeya mjini wewe. Utarudia siku Matoro, sasa huko hapana. Lakini kwa sababu Mungu anasema ili huyu jamaa nikamfiche kule, akae huko miaka kadhaa, nimwandae kwa ajili ya huduma. Kwa sababu lengo la Mungu alitaka nifiche kule, anitunze kwa muda fulani, alafu anitoe. Sasa kila mtu alikuwa akifika pale anasema, sasa huko washirika wanatoka wapi? Na kule hapa hajakaa vizuri. Sasa hivi pameendelea. Nyinyi mnaofika sasa hivi kule pameendelea sana sasa hivi. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi Mungu anaandaa kitu. Angalia ambavyo anasema kuna mipango, unapanga shule. Mungu anasema sawa kabisa, na iruhusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikupe mkopo ili ukakutane na Pastor Makunja. Ndio maana uko hapa leo unanisikiliza. Bwana asifiwe. Usipojua baada ya miaka miwili utamaliza chuo, utaondoka. Alafu hautafanya chochote na elimu yako. Utapata kazi au utaacha mchango. Nasemea mchango, sio kama hutafanikiwa kwenye maisha. Nasemea mchango duniani. Utaendesha tu maisha yako, lakini kusudi la Mungu lengo lake sio la kwangu binafsi. Kusudi la Mungu linakwenda. Si unajua? Lazima uwe na mipango kwenye maisha. Kila siku wanafundisha. Sawa? Lazima uwe na mipango ili uipe imani yako utendaji, lazima uwe na mipango. Au kae tu idle tu unasubiri tu Bwana atende. Atende nini? Bwana niongoza, kuongoza kwenda wapi? Sawa. Watu wanaomba hadi vibaya. Bwana niongezee speed, akuongezee speed kwenda wapi? Wako wengine wanaelekea jehanamu ya moto wanaomba Mungu aongezee speed. Utaenda haraka haraka huko motoni. Taratibu, wewe mwenyewe umepotea unaomba speed. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Unapoomba speed wewe unajua. Kwa sababu jamani, mtu anaweza akatoka speed hapa alafu aenda kutumbukia shimoni. Unajua? Sawa. Kwa kabla ya kuomba speed ujue kwanza destination yako ni wapi, ili uanze kusema kwa huko ninakoelekea ni kuzuri, Mungu niongezee speed ya kwenda. Sasa umekazana. Naachilia speed, a divine speed in the name of Jesus. Taratibu, taratibu. Subiri kwanza. Jifunze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema sasa akatuchagua, lakini alivyotuchagua imekuja mipango, lakini katikati ya hiyo mipango nini kitasimama? Anasema kusudi, lengo la msingi la Mungu kukufanya. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamebeba kusudi, ambao tumekutana, ukikaa naye akikuhadisia unasema sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Mmoja ananiambia, yani ukija chuoni pale unafundisha, naona unaniangalia mimi tu hivi. Mtu hapa. Yaani uko chuo unafundisha. Inatokea. Yaani nafundisha kipindi kinaanza mpaka kinaisha, niko na wewe. Siku moja tunamkesha usiku. Ananiambia mpaka nilihama kwenye mkesha usiku. Anasema nilihama nikaenda kukaa nyuma sababu naona unaniangalia mimi tu. Bwana asifiwe. Ameondoka Mbeya, yule mtu yuko mbali. Ghafla anarudi anasema Bwana ameniambia nirudi. Sawa? Nije kwako. Kusudi. Sawa sawa. Kuna kitu ambacho Mungu alisababisha uzalio kukifanya. Yaani kuna watu sasa hapo wanasema hivi, angalia mtu anapobeba ujauzito kuna wazalishaji. Unaelewa? Aise, kuna watu kikaa nao Bwana wanakusaidia kuzaa. Sawa? Kile kitu ulichokibeba wanakusaidia kukitoa, maana yake kuna vitu unavyo ndani ili vitoke viwe halisi huko duniani, lazima upate watu fulani, na Mungu anakuzungusha huku na huku, anakutafutia watu. Watu wale wanaitwa destiny helpers, watu ambao watakusaidia ufike kwenye hatima yako.
Yesu asifiwe. Watu ambao watakushika mkono unapotaka kukaa, nakwambia jitahidi, karibia tunavuka, jitahidi. Jitahidi. Sasa kuna watu wanaitwa, kuna mtu anaitwa Elizabeth, kuna mtu anaitwa Mariamu. Sasa Mariamu alipochukua mimba alienda kwa nani? Kwa Elizabeth. Wewe unafikiri Mariamu angekaa kule wapi kule Nazareti pangeleweka? Nyinyi hujua mnasomaga Biblia kirahisi. Yaani natamani mimi Bwana anitokee niwe na neema kama ya Mariamu. Wewe haujajua matusi yaliyotokana na Mariamu, wewe hujajua. Sawa? Anajifanya mrokole, angalia. Ndio mrokole wenyewe ana mimba. Ananena nena kwa lugha huko, eti tunamuuliza ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uongo mtupu. Maneno aliyokuta nani? Mariamu. Lakini Mariamu alipojua nani amebeba mtoto wa agano kama mimi, amebeba Elizabeth. Elizabeth amembeba Yohana, huyu amembeba Yesu. Yohana kazi yake ni kutengeneza njia, Yesu kazi yake ni kupita. Kuna watu Mungu amewatanguliza wakutengenezee njia upite. Usipowajua hao, uta struggle siku zote za maisha yako. Yesu tu akusaidie wajue. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, majibu ya maombi mengi tunayoomba, unapoomba kazi, kuna watu wana kazi. Nani amewahi kuajiriwa mbinguni hapa? Umewahi kuapply kazi mbinguni ukaitwa huko kwenye usaili huko, halafu ukafanywa usaili ukaenda, ndo umeajiriwa huko? Kama yupo hapa tupungiane mkono. Tunamwomba Mungu lakini tunaajiriwa shule ya sekondari mara fulani. Tunaomba Mungu, kuna watu wana kazi zetu hapa hapa duniani. Kuna watu wana hatima zetu, tukikaa nao tukienda nao wanatuvusha. Mpaka utakapojifunza kutambua, hapo ndipo utakuwa na ufanisi kwenye maisha. Mpaka siku utakapojua nani ambaye amebeba hatima yangu. Siku utakapojua ukashikamana naye, huyo atakufikisha kwenye kusudi lako. Usipojua utasali mpaka mwisho wa siku. Alafu tunasema tulimpenda Bwana amempenda zaidi. Haujui likupasalo kufanya. So kama utamwacha Yesu utaendelea kusali, lakini hautafanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sawa sawa. Kuna mipango mingi unayo, kuna vitu vingi unavyo, lakini Biblia inasema sasa nimalize kwenye kitabu cha Matendo. Anasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yake akafa. Daudi akisha kulitumikia kusudi akarara pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Yesu asifiwe. Daudi alikuwa nani? Daudi alikuwa mchungaji, si mnakumbuka? Ndio maana nikakufundisha, nikifundisha kusudi simaanishi ukawe mchungaji. Nikifundisha kusudi simaanishi ukawe mtume na nabii. Nikifundisha kusudi simaanishi ukawe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namaanisha kitu cha msingi kilichopelekea Mungu akufanye. Sawa sawa. Daudi amekuwa mfalme katika Israeli. Miongoni mwa vitu ambavyo ukijifunza kutoka kwa Daudi kama mfalme, kwa nini Biblia isiseme Sulemani akisha kulitumikia kusudi? Kwa nini Biblia isiseme Sauli akisha tumika? Kwa nini Biblia isiseme Hezekia? Kuna wafalme Israeli pamoja na Yerusalemu. Tumesoma Biblia eh? Wako wengi, lakini kwa nini Biblia imchague tu mfalme mmoja chap alafu iseme akisha kutumikia kusudi? Maana unaweza ukawa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa mfalme lakini ukuzaliwa ili uwe mfalme. Unaweza ukawa mchungaji lakini ukuzaliwa uwe mchungaji. Unaweza ukawa nabii hukuzaliwa kuwa nabii. Sawa sawa. Biblia inasema Daudi akisha kulitumikia kusudi. Kusudi gani? Alikuwa mfalme, akakaa katika kiti cha kifalme miaka 40. Miaka 7 huko Hebroni, miaka 33 huko Yerusalemu. Akiwa mfalme, Biblia inasema nimejifunza kitu kisoma Mambo ya Nyakati. Kwa mara ya kwanza kabisa Daudi anapokuwa mfalme, ndo Daudi anasema jamani, turudishe sanduku la agano. Ili tu tunauliza kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu wakati wa Sauli mfalme, sanduku la agano halikuwa na kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Miongoni mwa vitu ambavyo ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4, Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 wa 9, anasema hivi Biblia, anasema akaona kwenye kiti cha enzi, alafu akaona wenye uhai wanne, akaona wazee 24, wenye uhai wanne kazi yao ni kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wenye wazee 24 wanazichukua taji zao, wanazitupa mbele ya kiti cha enzi. Wanasema umestahili wewe, pokea sifa, heshima na utukufu. Bwana asifiwe. Mara zote nikawa najiuliza sasa hawa wazee 24 hawa hivi ni wakina nani?
Katika kusoma soma Biblia, mawazo mengine yanakuja hivi hivi kwa watakuwa wale watoto 12 wa nani? Wa Yakobo, alafu na mitume 12 wa Yesu. Swali linakuja kwa reference gani? Ni prediction, sio? Bwana asifiwe. Mpaka nilipopata zamu ya mafundisho. Daudi anapata zamu akiwa mfalme, lakini anapata nafasi ya kuona kinachoendelea, kwa sababu anachoandika Yohana kwenye Ufunuo ni mbali kabisa na Daudi. Nyinyi mnakumbuka? Bwana asifiwe. Ufunuo wa Yohana umeandikwa wakati Daudi hayupo. Daudi alishakufaga siku nyingi kabisa. Mpaka Roho Mtakatifu anaponifundisha ananiambia angalia ibada, yani kipaumbele cha Daudi akiwa mfalme ilikuwa ibada. Akasema hivi, Mungu, haiwezekani mimi niwe nakaa kwenye nyumba nzuri alafu sanduku la agano linakaa wapi? Kwenye mahema. Nataka nikujengee nyumba. Mungu akasema ujengi wewe, atajenga nani? Suleiman. Lakini akasema naweka mfumo. Sawa? Akachukua mfumo. Huyu nani mtu kuhani wa kwanza? Yule kuhani anaitwa Haruni. Haruni alizaa watoto wanne. Sawa? Alipozaa watoto wanne, alikuwa anaita Nadabu, Abihu, Ithamari na Eleazari. Katika wale Nadabu na Abihu wakafa, mnakumbuka? Akabaki Ithamari na nani? Na Eleazari. Walipokuja wale watu na Eleazari na Ithamari, Eleazari akazaa watoto 16 waliokaa kuhudumu kwenye zamu ya kikuhani. Ithamari akazaa 8. Wakafika 24. Sawa? Wale watu kazi yao, Daudi akiwa mfalme akawapanga kwenye zamu ya kuhudumu patakatifu pa patakatifu. Akapanga zamu 24. Mmoja mmoja. Ghafla Roho Mtakatifu ananisemesha, anasema umeona Daudi akiwa duniani anapata picha kile kinachoendelea mbinguni. Wazee 24 wanainama, wanasujudu, analeta watu wa kuhudumu kwenye madhabahu hapa, zamu 24. Anapokuja Sulemani kusimama hapa kuhudumu, anakuta Daudi alishatengeneza kila kitu. Daudi alishaleta shaba, Daudi alishaleta ramani ya hekalu linalojenga. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa mfalme lakini alifanya mapenzi ya Mungu yote. Kwa nini? Kwenye kukaa kwenye kiti cha kifalme, kama ni kusudi lako, Mungu anakusustain pale. Mungu anakushika hapo hapo. Kwenye siasa wanasemaga uongo, ukienda kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakushikilia hapo hapo.
Amen.
Yesu asifiwe. Ukijipotezea huko, Mungu anakuacha upotelee huko. Lakini kama ni kusudi la Mungu, utakuwa rais wa Tanzania, utakuwa mbunge, utakuwa waziri, na parapanda ikipigwa unaenda mbinguni. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akisha kulitumikia kusudi, akalala na baba zake. Je, siku nikilala mbingu zinasemaje? Mbinguni watasema Makunja amemaliza kulitumikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ukilala mbingu zitasemaje? Kwamba amemaliza kulitumikia kusudi. Mbingu zinajishika shavu zinasema hakujua hata kusudi. Mungu wangu, malaika wanasikitika. Sijui arudi. Na Mungu alivyo mzuri anawekeza kwenye moyo wa nani? Wa Mabura. Nenda kaombe ile maiti. Mabura anasema wapi? Nenda kaombe maiti. Ashakufa wewe. Ulimpenda Bwana kampenda. Kumbe hajafanya kusudi, alitakiwa afufuliwe arudi afanye kusudi. Alafu baada hapo ndo afe. Waombaji nao wanasema we, kisa cha kwenda pale asifufuke wanione kimie kimbele mbele chani. Achana naye bwana. Si alikuwa mrokole, ngoja akapumzike. Wakati mbingu zinasema huyu mtu amepoteza miaka yote 50, amepoteza miaka yote aliyoishi duniani, hajaliishi kusudi la Mungu. Tunatakiwa siku tukiondoka duniani. Biblia inasema wakati Stefano anapiga mawe, si mnakumbuka taswira ya pale? Biblia inasema naona mbingu zimefunuka, Mungu Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakasimama. Unajua anakufa mwanadamu duniani, alafu Mungu mbinguni alikaa kwenye kiti cha enzi anasimama, anajiandaa kumpokea mtu aliyefanya nini? Kusudi. Sio aliyeishi duniani, aliyefanya nini? Kusudi. Ina thamani mauti yake mwenye haki. Sawa? Yule anayeishi kwenye kusudi la Mungu akiondoka duniani, pana furaha mbinguni huko. Wanasema yule shujaa wa vita amekuja, yule mtu aliyetikisa falme duniani amerudi kwao, kwa sababu amerudi kwenye ufalme tulikotoka, tunarudi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mpaka unakufa hadi mbingu zinasikitika. Sio kwamba umekufa katika dhambi, anasema angejua tu angeleta wengi kwenye ufalme. Angejua tu angeajiri wengi, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara atakiwa anzishe makampuni, ajiri wenzake. Angejua tu angefufua wafu wengi. Lakini sasa watu wanapata shida. Kwa nini? Wewe ndo mwombezi, hujajua kama wewe ndo mwombezi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kila siku wanajaribu kucount, yaani wanajaribu kwenda mbele na rudi nyuma. Najaribu kuangalia ni watu wangapi ambao nimekutana nao walikuwa wagonjwa, nilipoomba kwa ajili yao wakapona. Sawa? Sijui hata ni wangapi, ni wengi. Yesu asifiwe. Wenye pepo, wagonjwa wa namna gani, wa namna gani, wa namna gani. Ni watu wangapi ambao nimepata zamu ya kusimama mbele yao nikawafundisha neno, siwajui lakini wanaishi. Mmoja akanifuata akasema, uliwahi kuja chuo mara fulani ukafundisha, ninaishi vile vile ambavyo ulinifundisha. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Sawa? Vile ambavyo nalifanya kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kuna watu nawekeza kwenye mioyo yao, kuna watu nawekeza kwenye maisha yao, wanakuwa na impact kwenye jamii. Simjui, lakini anasema hivi, alipokuja fulani chuoni, wakati nasoma sijamaliza chuo, alipotoa mfano fulani nikaushika, ndo nauishi mpaka leo. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini uko hapa? Kuna kazi maalum unayo. Sawa sawa. Namba moja, uko hapa ili kutawala. Mwanzo 1:26. Uko hapa ili kutawala. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Hilo ni kusudi la jumla sasa, hapa namaliza sasa. Hili ni kusudi la jumla. Sisi wote tuko hapa ili kutawala.